Muda. Uzoefu wetu wa mipango toka uhuru mpaka hii wizara inaundwa. Tulipopata uhuru, kwa kumbukumbu zangu, mwaka 1961 tuliingia kwenye kupanga. Kawaida kila nchi, mara nyingi mataifa yote yanakuwa na kitu kinaitwa national planning au mipango ya kitaifa. Kwa hiyo tukawa na mipango mwaka 61 mpaka 64 pale tulikuwa na mipango ya miaka kama mitatu. Baadaye 64 mpaka 69 pia tulikuwa tuna mipango. Kwa kumbukumbu zangu, kama nitakosea watu watanisamee. Kwa hiyo mpaka linazaliwa Azimio la Arusha tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1967 lilitukuta tukiwa katika mipango. Baadaye mwaka 69 tukaamua kama taifa kuplani mpaka mwaka 80, mpango wa muda mrefu wa miaka kama 10. Mpango ule ulikwenda, lakini ulikutana na heka heka nyingi. Heka heka ya moja ni kwamba somehow somewhere miaka ile ya 73, 74, 5 pale vijiji vya ujamaa vilipata shida kidogo. Kwa hiyo swala la vijiji vya ujamaa liliisha, lakini tulishuhudia wakati ule tukiwa na local government au serikali za mitaa zikiwepo na zikitoka na zikirudi, na ushirika ukiwepo ukitoka na ukirudi. Kwa hiyo mipango yetu pale ilipata some shaking. Lakini mwaka 1971 Idi Amin wa Uganda, rais aliyekuwa rais wa Uganda, alitujaribu kwa vita kidogo. Alifanya testing, akatutandika kidogo, tukamjibujibu pale, ikaisha. Mwaka 1977 Jumuiya ya Afrika Mashariki ikavunjika. Kuvunjika kwake kulituathiri kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu tulikuwa kwenye East Africa Community, tuna East African Airways, ndege zetu zilikuwa pamoja, tuna East Africa Railways, treni zetu zilikuwa pamoja, tuna East African Shipping Agencies, meli zetu zilikuwa za pamoja. Kwa hiyo Jumuiya ya Afrika Mashariki ikavunjika. Nadhani mtakumbuka waandishi habari nilipomuongelea Captain Azizi, mliyemuona rais wa awamu ya tano anampatia pesa ya zawadi kule wakati anapokea ndege uwanja wa ndege, aliyeamua kukimbia na ndege kutoka Mombasa jumuiya ilipovunjika bila kuruhusiwa na waongoza ndege, akairudisha kwetu, angalau tukawa na ndege ya kuanzia baada ya jumuiya kuvunjika. Kwa hiyo ilituathiri. Lakini mwaka 1978 Idi Amin yule yule wa Uganda alitupiga vita kubwa tu. Na baada ya kutupiga vita ile, Rais Julius Kambarage Nyerere alipolihutubia taifa tarehe 25 Julai mwaka 79 katika uwanja wa Kabwoba, wilaya ya Misenyi mkoa wa Kagera, alisema miezi 18 itakuwa migumu. Haikuwa 18. Tuliendelea kuwa na miaka migumu sana. Kwa hiyo mpango wetu ule wa 69 kwenda 80 ulikumbwa na nini nimesema? Na heka heka. Mwaka 1980 tukaamua kupanga tena. Tukaamua kupanga kwa miaka labda kama 10 mpaka 90. Lakini bado mambo yalituia magumu sana. Hali yetu ya uchumi ikawa ngumu sana. Kwa hiyo tukaanzisha kitu kilichoitwa Structural Adjustment Program, ambacho Profesa Ali Malima kutoka chuo kikuu, sikumbuki kama ni cha Dar es Salaam, alitoka chuo kikuu gani, akawa waziri wa uchumi na mipango pale, akatusaidia sana Ali Malima pale, Profesa Malima kwenye Structural Adjustment Program. Tukaenda nayo, ilikuwa inaitwa SAP. Ikatupeleka mpaka 85. Mwaka 85 wakati Nyerere anamaliza urais na kumkabidhi Mwinyi tarehe 30 Oktoba 85, tulikuwa tuna SAP, sikumbuki kama ilikuwa SAP 1 na SAP 2, lakini tulikuwa kwenye Structural Adjustment Program. Ili affect ile long term planning yetu. Mwinyi alipoingia alikuta uchumi wenye shida kidogo. Na ndio maana mnasikia anaitwa Mzee Ruksa. Wengi hamjui kwa nini Mwinyi anaitwa Mzee Ruksa, babu Mzee Mwinyi, baba yetu, kipenzi cha Watanzania. Mzee Ruksa aliitwa hivyo kwa sababu alipoingia mwaka 85 alikuta uchumi wenye shida. Nitakupa mfano. Ilikuwa gari yanapiga foleni kujaza mafuta pale Kariakoo, Dar es Salaam. Gari liko Kariakoo moja, lingine liko Kimara, wanaojua Dar es Salaam, linasubiri kujaza mafuta. Kwa hiyo ulikuwa unaweza ukapata mafuta kwenye foleni baada ya siku 3 au 4 au 5. Ndio unapata lita, na zenyewe unahesabiwa lita 5 basi au lita 3. Ni mfano wa uchumi aliorithi Mwinyi. Alichofanya yeye, wataalamu wakamwambia tufanye kitu kinaitwa Economic Recovery Program, mpango wa kujikwamua kiuchumi. Ndiye alioenda nao. Wa kwanza ukaanza 1986 mpaka 89, mwingine 89 mpaka 90 na ngapi? 92. Kwa nini akaitwa Ruksa? Aliruhusu yeyote mwenye uwezo wa kufanya biashara popote pale, bora ni halali, afanye. In other words, hakuna cha fremu, hakuna cha nini. Unaweza ukapanga barabarani, panga. Unaweza ukauzia juu ya bati la nyumba, uza. Bora unafanya biashara halali, you can do your business anywhere. Mwinyi aliona afanye hivyo.
Kwa sababu kila kitu kilikuwa ni shida. Kwa hiyo ndio watu wakaanza kufanya biashara Kariakoo, ukakuta barabara zote zimefungwa, watu wametandika biashara chini na kila kitu, hakuna gari kupita, kila mtu akapambana. Watu walipambana, ilikuwa ni kweli kweli ni recovery ile ya Mzee Ruksa. Ndio maana akaitwa Mzee Ruksa. Aliruhusu wewe kama unaweza you can do anything anywhere. Leseni za biashara achana nazo, kama utakuwa nayo huna, wewe pambana tu, bora tujione tunafanyaje. Alirithi uchumi ambao ulikuwa ni mgumu sana, na ninamsifu sana mzee Ali Hassan Mwinyi, mzee Ruksa alifanikiwa sana katika mpango ule mpaka mwaka 92 tukamaliza ile ilikuwa inaitwa ERP2. Sasa niende haraka katika hilo eneo kwa kusema hivi, mwaka 1994 na labda jambo moja ambalo sikueleza, uongozi wa Mwinyi pale na uchumi na siasa haukuwa rahisi. Maana yote haya yanaffect mipango. Kumbuka Mwinyi, Mzee Ruksa ndiye alikuwa na mawaziri wakuu watatu ndani ya miaka 10. Narudia, wangapi? Watatu. Mwinyi aliingia na mzee Joseph Sinde Warioba kama waziri mkuu mwaka 85 Oktoba. Alimteua immediately baada ya kutoka uwanja wa Taifa kwenye hafla pale Ikulu. Haya, ya kukabidhiwa urais. Lakini baadaye akamleta mzee John Samuel Malecela kutoka London, alikuwa balozi, akawa waziri mkuu. Lakini alimaliza na Cleopa David Msuya kama waziri mkuu. Miaka 10 waziri wakuu wangapi? Watatu. Mzee Ruksa alipambana, haikuwa rahisi, lakini alimanage. 94 kabla hajaja Mkapa, maana Mkapa ameingia 95, 96 hapa, 95, 96. Tukaja na kitu kinaitwa Vision 2025, maono 2025. Tulikuja nayo mwaka 1994. Lakini yakabaki tu kwenye kuangalia na kupanga na nini. Mwaka 1989, 99, 1999 ndipo tulipoweka kwenye practice. Kwa hiyo tukawa na vision ya 2025. Ikaanza mwaka 2000 na Mkapa mpaka 2005. Ikaisha awamu ya kwanza. Akaingia Jakaya Mrisho Kikwete, Daktari, rais wa awamu ya 4. Yeye alipoingia kikaingia kitu kingine kikaitwa mkukuta. Kama mliwahi kusikia kitu kinaitwa mkukuta, mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini, mkukuta. Kwa hiyo Kikwete akaenda na mkukuta 2005 mpaka 2010, mkukuta 1 ya kwanza hilo. 2009 mpaka 10 akafanya utafiti Kikwete wa kuangalia mkukuta kama unafaa, wakasema unafaa. Kwa hiyo mkukuta wa pili ukaanza 2011 mpaka 2015. Baadaye sikuona sana mkukuta, tukawa tunaenda, sikuona mkukuta tatu. Tukaenda vizuri na mipango 16 mpaka 20, na sasa tuko kwenye kipande cha mwisho cha hiyo Vision 2025, 20, 21 mpaka 25, 26. Ndipo mipango yetu inavyokwenda. Hivyo ndivyo mipango yetu inavyokwenda. Kwa hiyo 25, 21, 20, 21, 22, 25, 26. Kwa hiyo tuko kwenye awamu ya miaka 5 ya mwisho wa Vision 2025. Lakini pamoja na hiyo sasa tuna kitu kinaitwa Vision au maono 2050, Vision 2050. Mmeisikia vizuri. Na pia tume ya mipango hapa katikati ikawa kidogo, nitumie lugha nzuri tu, inapanda inashuka. Tume ya mipango inapanda kama ipo hivi ipo, kama haipo hivi ipo. Sasa ndio imerudishwa rasmi na sheria imetungwa sasa ya tume ya kuanzishwa kwa tume ya mipango ya 2023 na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiyo sheria ambayo imeunda tume ya mipango ambaye Mheshimiwa Lawrence Mafuru ndiye katibu mkuu mtendaji wake, ameteuliwa na rais, na tume hiyo iko ndani ya Wizara ya Uwekezaji na Mipango. Na sasa tuna tume na tuna wizara na tuna mipango, ndipo hapo tulipo kama maana ya historia ya kupanga. Kwa hiyo Bunge limetunga sheria ya tume ya mipango, na ndani ya sheria ile limeipatia tume ya mipango majukumu yake yako karibu 19, na imeipa mamlaka yake. Kuna majukumu ni responsibilities na mamlaka ni mandate. Mandate ni kama kwa mfano ambapo tume ya mipango ya sasa inaweza hata ikaitisha mpango wa sekta binafsi ikauita kwa mamlaka yake ili uone unawezaje kuoanishwa na mpango wa taifa katika kuendeleza.